Sheikh Mohamed Issa, mwanawazuoni katika Baraza la Wanawazuoni nchini Tanzania, Hayatul Ulama, lakini pia ni katibu mkuu wa Baraza la Wana wa Sunna nchini, katibu msaidizi wa Baraza la Wana wa Sunna nchini Tanzania. Sheikh Mohamed Issa, na kuomba unyanyuke uzungumze na wazazi ambao wapo mbele yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala man qala alfarqu alladhi bainana wa baina alkufri as-salah. Wassalatu wassalamu alayhi wa alihi wa sahbihi. Amma ba'd, ndugu yangu Alhabib Sheikh Nuruddin Ibn Muhammad bin Ahmad almaarufu Kishki, ndugu wazazi ambao mmeona umuhimu wa jambo hili adhim, mkaweka kando shughuli zenu za leo na kuja kujumuika hapa. Ndugu walimu ambao mliona umuhimu wa jambo hili mkaakhirisha likizo zenu kwa ajili ya kuwapatia vijana hawa maalumati haya ya jambo muhimu adhimu la swala. Niwashukuru nyote pamoja na vijana wenyewe ambao wamekuwa watoto wasikivu mlipowahimiza kuja kwenye programu hii, wakakhiari kuwaona wenzao wanacheza michezo mbalimbali kama ilivyo tabia ya watoto, lakini wakaacha wao wakaja katika jambo hili adhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza habari ya watu saba, sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluhu, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba ambao Mwenyezi Mungu atawafinika na kivuli cha rehma yake siku ambayo hakuna kivuli chingine ila kivuli chake Mwenyezi Mungu. Ni hadithi ndefu ya watu saba, lakini mimi nimtaje huyu kijana ninayemsifia sasa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, washabun nashaa fi ibadati rabbihi, washabun, na kijana, nashaa au nushia, aliyekulia yeye mwenyewe kwa juhudi zake au aliyekuzwa katika makuzi kwa juhudi za wazazi na walimu na jamii, fi ibadati rabbihi, katika kumwabudu Mola wake. Ndio maana nawashukuru na vijana hawa nao kwa kuwa ni vijana watiifu, hawakusumbua, wakakubali kuja kwenye programu hii. Ndugu zangu, jambo hili ni kubwa mno. Ukubwa wake utauelewa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyingine kazitaja Alhabib Sheikh Kishki, lakini hii moja tu, alfarqu alladhi bainana wa baina alkufri salah, tofauti iliyo baina yetu sisi na ukafiri ni sala. Ingawa watu wa leo, mashaka wa leo tunalipoza poza hili, tukasema asiyeswali bana huyu ni aswi tu, aswi. Sasa hata akiwa aswi anamwasi nani? Ha? Mwanao akikuaswi tu haufurahii, unahemkwa na unachemkwa. Kama ni mume, mke wako asipokutii akakuaswi, huna amani wala huna utulivu.
Kama wewe ni kiongozi mtawala wa nchi, raia wakikuasi hauvumilii, unawatupa ndani. Wengine utawafunga, wako wengine watahukumiwa hata kuuawa. Kwa nini? Wamemwasi kiongozi. Sasa mtu anamuasi muumba wa mbingu na ardhi, halafu tunaliona ni jambo dogo. Sasa huyu asi tu bana, huyu asi haswali. Maswahaba wanasema tulikuwa hatuoni jambo la kumtia mtu kwenye ukafiri ila ni kuacha kwake swala. Sasa leo ukichukua Waislamu 100 wanaosali labda watano. Mimi naona ije ifanyike research ya sawa sawa. Watano ndio wanaswali, 95 hawaswali na wanajitambua kwamba wao ni Waislamu. Wallahi musiba mkubwa kabisa. Ndugu yangu mmoja ananiambia kuna kabila moja mtu anakuambia mi stoki kwenye Uislamu, stoki bwana, lakini mlevi, mzinifu, maovu yote anafanya, lakini anakuambia kwenye Uislamu mi hunitoi. Sasa huo Uislamu gani huo ambao ulionao wewe? Kwa hivyo hili jambo ni kubwa ndugu zangu, ni kubwa kwa sababu ndilo linalotofautisha baina ya Uislamu na ukafiri. Swala. Imamu Ahmad bin Hanbali, imamu ambaye aliupatia tabu sana Uislamu katika maimamu wanne wa Ahlusunna wal Jamaa, alifungwa, alipigwa. Anasema kwenye kitabu chake kinaitwa As-Sala, umuhimu wa wanawachuoni katika zama zote kuhakikisha wanafundisha jambo la swala. Hili waliolifanya Madrasatul Hikma, Muassasatul Hikma ni jambo kubwa, si dogo. Katika zama za leo kuna misikiti ukienda ukamkuta shekha adarashisha swala, mtu anakwambia sasa nitakaje darasa lenyewe la sala bana? Darasa lenyewe la sala nitakaje? Yaani hawezi kukaa kusikiza darasa la swala. Na huyo huyo ukimsimamisha atuswalie kama vijana walivyokuwa wanafanya hapa, hawezi. Ukimuuliza tu, mtu mmoja nilimuuliza mie, hivi nguzo za sala ni ngapi? Akaniambia nguzo za sala ni 5. Nguzo za sala ni ngapi? Hebu niwaulizeni na nyie vijana, hebu sikilizeni wazee wenu kwanza. Nguzo za sala ni ngapi? Na nyinyi sasa mmekuwa kama yule. Unaona vijana wajua nguzo za sala ni 5, wamekremu, wameshahifadhi ni 5. Hapana, nguzo za sala ima 17, kuna wanaosema 14, kuna wanaosema 15. 10 na ngapi? 17. Nyinyi shikeni 17.
Wao wanataja nguzo za Uislamu.
Nyinyi mnataja nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu ndio ngapi? 5. Nguzo za sala 17. Mtu mzima amezeekea kwenye swala, hajui nguzo za sala. Halafu anakuambia mimi sijui kitu lakini hunidanganyi. Maana ndio msemo wa leo, sijui kitu lakini hunidanganyi. We kama hujui utaachaje kudanganywa? Utadanganywa tu. Ni kujiplease wanasema, ni kujiliwaza kwenye ujinga. Na Waislamu wengi leo sisi ni wajinga wa dini yetu. Allah walipe Muassasatul Hikma kwa kutuanzishia programu hii ili hawa watoto wasije kuwa wajinga kama baadhi yetu sisi Waislamu tulivyo wajinga. We mtu hata nguzo za Uislamu mwingine hajui. Sikwambii nguzo za sala za Uislamu. Mmoja alikamatwa msikitini anaiba viatu, anaulizwa wewe Muislamu? Anasema ndio. Haya, tuambie nguzo za Uislamu ni ngapi? Akasema inategemeana na ukubwa wa msikiti. Nguzo za Uislamu ni ngapi? Inategemeana na ukubwa wa msikiti. Yaani yeye alidhania anaulizwa jengo la msikiti ule lina nguzo ngapi? Kwa hiyo nguzo zinategemea na ukubwa wa msikiti. Ujinga ambao baadhi yetu tunao. Kwa hiyo mimi niwashukuru Al-Hikma kwa hiki walichokifanya, ni jambo kubwa la tofauti yetu baina ya Uislamu na ukafiri. Lakini pia hadithi aliyosema Sheikh hapa, amri ya Mtume ametuamrisha wazazi, murru auladakum bisalati wa hum abnai sab'a wadhuribukum alaiha wa hum abnai ashar, amrisheni watoto wenu swala wakiwa na miaka 7. Ndio anwani ya hii nini programu hii, balagtu sab'a Wa usalli, nimefikisha miaka 7 na ninaswali. Hadithi ya Mtume. Kisha akasema wapigeni kwa ajili ya kutokusali wakifika miaka 10. Wanaoamrishwa ni nani? Walimu. Jamani, wanaoamrishwa kwenye hadithi hii ni nani? Wazazi. Lakini kazi hiyo tumeifanya sisi? Hatujaifanya, wanakuja kuifanya Al-Hikma. Yaani kilichofanyika leo ingetakiwa kifundishwe nyumbani. Lakini tunajua hali zetu, wazazi wa kiume kwenda kutafuta riziki, wazazi wa kike nao siku hizi wanasaidia humo humo, hata muda wa kukaa na watoto mdogo. Shule hizi za yes yes mzungu kala mafenesi nazo zimetunyang'anya watoto, muda mwingi hawako nyumbani. Shule za nini? Yes yes mzungu kala nini? Mafenesi hizo zimetunyang'anya watoto, muda mwingi wako shuleni, tunawafundisha saa ngapi? Mimi nawashukuru madrasa Muassasatul Hikma, wameona kipindi cha likizo hawa watoto tuwashughulishe na hili lenye manufaa. Juzi kwenye group moja la WhatsApp mtu anajadili shule zimefungwa na serikali safari hii imesema lazima shule zifungwe. Sasa shule zimefungwa, tungetegemea madrasa zijae watoto, lakini madrasa nazo hazina watoto. Kama tulisingizia watoto wako shuleni ndio maana hawaendi madrasa, leo wazazi tunasingizia nini? Shule zimefungwa tena kwa amri kali ya serikali safari hii, lakini madrasa hawapo. Eti programu hii wako watoto leo 211 wanaohitimu. Tungetegemea wangekuwa 1000 na zaidi, mpaka Al-Hikma itafute tuwafundishie wapi. Lakini kuna wazazi wengine hawajaelewa umuhimu wa hili. Allah akulipeni nyie wazazi ambao mmeelewa umuhimu wa hili mkaleta watoto wenu hapa. Halafu hadithi inasema wapigeni kwa ajili ya kutokusali wakifika miaka 10. Sasa ukishamwanzisha miaka 7 unamfundisha anajua, utakuwa na kazi ya kumpiga akifika miaka 10? Itakuwa haipo. Kazi ya kumpiga haipo. Na kupiga si jambo zuri. Kupiga unaharibu mahusiano yako na mtoto. Unapompiga mtoto kisaikolojia na kuona wewe ni mkatili, japo unamsaidia. Sasa unaepuka swala la kumpiga akifika miaka 10 kwa kumwanzishia programu hii akiwa na miaka 7. Huo ndio uzito wa jambo hili ambalo limefanyika leo. Na hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ma min mauludin illa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Hakuna mtoto yoyote anayezaliwa akiwa hivi tunavyodhani leo, ni maumbile tu. Kuna makhabithi duniani na waita makhabithi, wamefikia hatua ya kusema kila mtu alivyo leo ndio maumbile yake, ni genetic makeup, ni maumbile ya kijinsia, khalayatul jinsia. Akiwa baradhuli wa kutendewa ukaumu Lut, wanasema ni maumbile. Akiwa mwanamke ambaye anataka kufanya ubaradhuli na wanawake wenzake, wanaitwa mashoga sijui hao, eti ni maumbile. Akiwa hasali ni maumbile. Mtume kakataa hilo, anasema ma min mauludin, hakuna katika anayezaliwa mtoto illa wayuladu ala alfitra, isipokuwa huzaliwa katika umbile la fitratu salima, fitratu islamia, umbile la Uislamu. Fa abawahu, ni wazazi wake wawili. Tena mama usije wakasema hii sio kazi yangu, ni ya baba. Mtume akasema fa abawahu, wazazi wake wote wawili kwa uzembe wao, yuhawidanihi, watamwachia awe Myahudi au watamfanya awe Myahudi au yunansiranihi au awe Mkristo au yumajisanihi, au watamfanya awe ni majusi, yani mtu ambaye si Myahudi wala sio Mkristo. Leo watoto wetu tumewafanya Mayahudi kwa sababu mitandao inayoendelea ya kijamii, mitandao ya kompyuta, mitandao ya internet, mambo ya kwenye vyombo vya habari ni Uyahudi na Unasara, na watoto wetu wameiga huko, na sisi tunawasaidia kwa sababu umeweka TV nyumbani kubwa, unajisifia kwangu kuna TV ya futi 4 kwa 4. Inafanyaje hiyo TV ya futi 4 kwa 4? Inaharibu watoto wako ndani, na wewe unalipa kuinunua na umelipa ile vocha ya kila mwezi ya kulipia TV.
Na watoto wanakaa wanakuwa Mayahudi na Manasara ndani ya nyumba. Usiwalete madrasa waijue dini yao, wewe umewaweka ndani ya nyumba na TV ya futi 4 kwa 4, yani ukuta mzima ni TV, ili wasipate tabu ya kuona. Nini wanachoona humo ndani? Ifsadu aqidatahum, ifsadu akhlaquhum, ifsadu muamalatuhum, vitu vya kuharibu itikadi yao, vya kuharibu tabia zao, vya kuharibu, vya kuwafunza wasijue dini, ndivyo viko pale. Jazakumullahu khaira Muassasatul Hikma, Mungu akulipeni kila la khairi watu wa Muassasatul Hikma. Mmetutoa kimasomaso wazazi. Na sio hivyo tu, mmetujibia swali siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama Mtume anasemaje? Kullukum ra'un wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kila mmoja ni mchunga na kila mtu ataulizwa juu ya uchunga wake. Mas'ulun aina fi yaum alqiyama, taulizwa wapi siku ya Kiyama? Sisi tungeulizwa kuhusu neema ya watoto hii, tumewafunza dini. Hili ni swali ambalo lipo, mmetusaidia kujibu swali hili. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, wallahi kulipeni kila la kheri. Na hili ni jambo ambalo kwa kweli liendelee. Shakishi, mimi nakuomba hili liendelee kwa kasi na mliambukize hata maeneo mengine, ili watu wapate kujua mambo haya ni mambo ya kheri na yaweze kuendelezwa. Nimalizie kwa kutoa mfano ufuatao. Hivi ukiwa unajaza, unaweka vitu kwenye kapu lililotoboka, mwisho utakuwa na kitu kweli? Kapu limetoboka, lakini unajitahidi kujaza, kama ni matunda, kama ni nini, unajaza kwenye kapu lililotoboka. Utakuwa na kitu baadaye? Hakuna. Ndio mfano wa mtu ambaye anaswali, sio aswali, anaswali lakini swala yake haijui kama walivyokuwa wanatuonyesha watoto hao. Wewe unaweka amali za sadaka, amali nyingine mbalimbali kwenye kapu lililotoboka. Swala ndio kapu. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdi min amalihi yawm al-qiyamati as-salah. Jambo la kwanza atakalohesabiwa nalo mja katika amali zake siku ya Kiyama ni swala. Fa in salahat fakad aflaha wa anjah. Swala ikitimia vizuri kama watoto walivyokuwa wanatuonyesha, huyo amefanikiwa na ameokoka na adhabu ya Allah. Fa in hasadat fakad khaba wa khasira. Swala ikiwa haikukaa sawa sawa, anaswali, sisemi haswali huyu, anaswali, swala haikutimilia sawa sawa, fakad khaba wa khasira, ameangukia patupu na amepata kasara. Ndio huyo anayejaza kwenye kapu ambalo limetoboka. Anaswali lakini hajui mambo ya sala, hajui faradhu za swala, hajui nguzo za swala, hajui mustahabatu swala, hajui sunani swala, hajui, lakini anaswali. Na ndio wengi tumejaa kwenye misikiti humo, tunajaza kwenye kapu lililotoboka. Swala ndio kapu inayobeba amali zetu zote, lakini imetoboka. Hatuisali alivyofundisha Mtume, na Mtume katuambia swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Haya, hatukumuona Mtume kwa macho, twamuona Mtume alivyoswali kwenye mafundisho yaliyo kwenye hadithi zake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akulipeni, mmetusaidia kuwa na Waislamu ambao hawatojaza kwenye makapu yaliyotoboka. Mfano wa mwisho huu mtaucheka kidogo. Kuna mnyama mmoja kule baharini, sijui bahari za huku kama yupo, lakini mimi kwenye masomo yangu ya biolojia inaonyesha kuna mnyama mmoja kazi yake huwa anawawinda wale wadudu wanaitwa kasa. Kasa ni kama kobe, lakini kaa ni yule mwenye miguu 6 au 8 hivi, unaona, anakaa kwenye mawe mawe, ukimgusa anajikunja namna hii. Sasa kuna mdudu mnyama kazi yake kuwawinda wale, huwa anakwenda anamkamata, anampeleka kwenye shimo, akifika kwenye shimo anamuweka, alafu anaondoka tena kwenye kukamata mwingine. Yule akishaona yule mnyama kaondoka, anafanyaje? Anaondoka, anakwenda yule mnyama anamkamata mwingine. Akifika pale anakuta yule wa kwanza hayupo, Anasema haidhuru, si nimempata huyu, anamweka, anaondoka tena kwenda kukamata mwingine. Ataendelea na kazi hiyo mchana kutwa. Anaporudi ile trip ya mwisho jioni, kama atakuwa amebahatisha cha kukamata ndio riziki yake, vinginevyo hana kitu kabisa, sifuri. Huu ni mfano mwingine wa mtu anayeswali ambaye hajui namna ya kuswali. Sawa na yule mnyama anayekamata anakuja anaweka, anahesabu navyo, kumbe hana. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi niwaombee kila la kheri walimu, wazazi pamoja na vijana hawa ambao wamefanya. Sasa tumalizie na lile alilolisema Sheikh. Mtume anatuambia man sana ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yeyote atakayekutendeeni ma'rufan, jambo jema, fakafiuhu, fa in lam tajidu ma tukafiunahu bihi fad'u lahu hatta tarau annakum kad kafa'tumuhu, atakayekutendeeni wema muombeni, mlipeni, mlipeni wema na nyie, na kama hamna cha kumlipa basi muombeeni dua, na kumuombea dua kwenyewe mumuombee mpaka muone nyinyi kwamba mmemlipa. Sasa subhanallah, angalieni kazi ilivyo kubwa. Hawa vijana wamefundishwa swala, swala ambayo katika faida zake tumejibiwa swali la kujibu mbele ya Allah. Katika faida zake watoto hawa watatuombea dua, sio tukifa, bado tuko hai, wanavyosali baina ya sajida mbili, rabbi ighfirli walwalidayya. Wako hai na wewe uko hai, wanakuombea namna hiyo. Hata ukifa wataendelea namna hiyo, na dua nyingine mbalimbali. Watu waliotufundishia vijana wetu wawe namna hii, watu ambao wametuingiza kwenye kundi la idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, akifa mwanadamu amali zake ukatika ila kwa mambo matatu. La kwanza sadakatun jariya, sadakatun jariya. La pili au ilmun yuntafau bihi au waladin salihin yadu lahu. Yote matatu yamepatikana hapa, yote matatu yamepatikana hapa. Hao waliotufanyia namna hii, kwa nini na sisi tusionyeshe fadhila yetu kwao kwamba jamani, Mtume katuambia tukulipeni. Hatuna cha kuweza kuwalipa kwa sababu huwezi kulipa watu ambao wamefundisha swala kwa watoto wako ukasema sasa nimelipa. Kama unavyonunua chupa ya maji hii hapa umeilipa, unaweza kumwambia sawa, hii ni sawa, nimekulipa shilingi 700, 500 ndio bei yake. Haya, bei ya swala na faida ya swala ni kiasi gani? Kama tutasema tunanunua leo, haina thamani tunayojua kibinadamu, thamani yake ni ya kiroho.